Msalabani? Si mnaona? Fikirini sanamu hiyo tusingeweka, alafu tukasema Yesu alikufa msalabani, huo msalaba mngeuelewa mtindo gani? Zamani si kwamba msalaba walichonga kama hivi, yalikuwa magogo, wanatengeneza gogo moja na kadhalika. Hata msalaba wa Yesu wenyewe ulikuwa ni magogo fulani. Ndio maana baadaye wale wenzetu waliamua kutafuta vile vipande vile vya msalaba wa Yesu. Lakini leo hii kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, ndio maana unaona tunachonga misalaba mizuri hivi na kuweka sanamu kwamba Yesu alikufa msalabani kwa namna hii. Kwa wapendwa wa Kristo wenzangu, popote tunapoona msalaba ulipo ni ishara ya wokovu wetu. Popote pale tunapoona msalaba ulipo, tujue kwamba ndio kiini cha imani yetu. Msalaba wa kwanza kabisa ndani ya jimbo letu la Iringa baada ya Ukristo kuingia kuletwa na misionari ulipandwa pale Tosamaganga Kilimani pale, ikiashiria kwamba sasa imani ya kumwamini Kristo kama Wahehe, Wasangu na Wabena na kadhalika tunaokaa katika bonde hili la Usangu na hata Uheheni huko, kwamba imani au neno la Mungu au habari njema imefika. Ndio maana waliweka msalaba ikiwa ni ishara ya kuonesha kwamba sasa hapa imani ndipo inapoanza.